Ni pendekezo lililozua mjadala mkali mwaka uliopita na sasa limerudi kwenye mdahalo. Serikali sasa huenda inategemea mswada wa mikutano na maandamano wa mwaka 2024 kudhibiti maandamano ya umma baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kulipuka na kufikia kilele tarehe 25 mwezi huu. Rais William Ruto anapoitaka bunge kupitisha, wakosoaji hata hivyo wanasema mswada huo unanuia kurudisha taifa kwenye enzi za unyanyasaji. Mwanahabari wetu David Muthoka ana ukina wa taarifa hii.
Baada ya miezi ya mihemko na hasira dhidi ya serikali ya Rais William Ruto mitaani, macho sasa yameelekezwa kwa sheria ambayo serikali inatarajia kuwa itadhibiti hali hii. Mswada wa mikutano na maandamano wa mwaka 2024 uliowasilishwa bungeni na Waziri Geoffrey Ruku alipokuwa mbunge unapendekeza mabadiliko makubwa kuhusu jinsi Wakenya watakavyotekeleza haki yao ya kikatiba ya kuandamana, ukiweka mipaka thabiti ya kisheria.
We had many people with jobs on 24th. On 25th, their jobs went up in flames. We had many people with businesses on 24th. Today, they are living in squalor. They don't know what to do next. You know? And there are people who are telling us, oh, you know, 25th was very successful. Really?
Hivi ndivyo Rais William Ruto alivyorejelea maandamano ya hivi karibuni, akilitaka bunge liharakishe kupitisha mswada huo. Usichokijua ni kuwa mswada wenyewe unawataka waandaaji wa maandamano kutoa notisi kati ya siku 3 hadi 14 kabla ya maandamano kufanyika kwa maafisa wa polisi. Na haitoshi tu kutoa notisi, lazima wanaopanga maandamano waeleze kwa kina majina kamili na anwani zao, tarehe na saa ya maandamano, njia watakazopitia, idadi ya washiriki wanaotarajiwa na vilevile kauli mbiu na mabango yatakayotumiwa. Na iwapo maandamano yatafanyika bila kuwaarifu polisi, adhabu ni kali. Kifungu cha 18 cha mswada huo kinasema, ni kinukuu, mtu yeyote atakayekosa kutoa notisi kwa maafisa wa polisi atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa hatia, kulipa faini isiyozidi shilingi 100,000 au kifungo kisichozidi miezi 12 jela au vyote viwili. Ikiwa na maana maandamano ya ghafla yatahesabiwa kuwa uhalifu unaostahili faini, kifungo cha mwaka mmoja au vyote viwili. Isitoshe, maafisa wa polisi ambao sasa wanaitwa rasmi maafisa wa kudhibiti watakuwa na mamlaka mapana ya kusimamia maandamano. Kifungu cha 7 kinasema, ni kinukuu, wanaweza kuweka masharti na vikwazo wanavyoona vinafaa kwa ajili ya kutunza utulivu wa umma, usalama na kulinda haki. Hii inamaanisha maafisa wanaweza kubadilisha njia, kupunguza idadi ya waandamanaji, kupiga marufuku mabango au hata kusitisha maandamano iwapo watahisi kuwa yanaweza kuvuruga utulivu. Mswada huo pia unawajibisha waandaaji wa maandamano moja kwa moja. Kifungu cha 10 kinasema, ni kinukuu, mwandaaji atawajibika binafsi kwa uharibifu au hasara yoyote itakayojitokeza wakati wa mkutano, maandamano au mgomo. Hata kama vurugu zitasababishwa na watu kutoka nje au waasi, bado mwandaaji ndiye atakayewajibika kisheria. Mbali na mamlaka kwa polisi, mswada huo pia unapanua uwezo wa serikali kuu. Kifungu cha 21 kinasema waziri husika anaweza kutunga kanuni kwa ajili ya utekelezaji bora wa sheria hii. Kwa lugha nyingine, waziri wa usalama wa ndani ambaye sasa ni Kipchumba Murkomen atakuwa na uwezo wa kutunga sheria ndogo zinazodhibiti maandamano bila idhini ya bunge, jambo linalozua wasiwasi na ukosefu wa uwajibikaji. Kwa serikali, huu ni msukumo wa kutafuta utaratibu, ila kwa wakosoaji ni jaribio la kukandamiza uhuru.
Na usije ukafikiria ya kwamba wakati Kenya inaharibika wewe utakuwa na Kenya yako ati ambayo iko sawa sawa. Kenya ikiharibika tunaharibikwa sisi zote.
Hata hivyo, wakili Suleiman Bashir anaamini kuwa mswada huo unaopendekezwa ni hatari, kwani unaipeleka nchi nyuma kwenye nyakati za giza. Bashir anasema na nanukuu, mswada unaopendekezwa unakabidhi mamlaka makubwa polisi, ambao watakuwa na usemi mkubwa kuhusu jinsi tutakavyotekeleza haki yetu. Wakili huyo anaongeza na kusema na nukuu, iwapo sheria hii kandamizi itapitishwa na bunge, itafutiliwa mbali na mahakama kuu. Ni kupoteza muda kwa upande wa bunge. Mwisho wa nukuu. Mswada huu uliwasilishwa kwa mara ya kwanza Aprili mwaka uliopita na tangu wakati huo umezua mjadala mkali. Baada ya kuchunguza maoni yaliyowasilishwa, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usimamizi na usalama wa ndani sasa inaweza kutupilia mbali, kubuni upya au kusukuma mswada huo kwa mjadala kamili bungeni. David Muthoka, NTV, Nairobi.